Sema la ilaha illallah. Natamani nielezee kwa sababu tukio lilianzia mwaka 2009 kuja 2010. Ndugu zetu katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kipindi kile madarakani alikuwa ni Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, waziri mkuu alikuwa anaitwa Mizengo Kayanda Peter Pinda, na shehe mkuu wa Tanzania alikuwa anaitwa Sheikh Shabani Busima. Sema la ilaha illallah. Ndugu zetu walikuwa wanauawa bila ya hatia kipindi hicho 2009, walikuwa wanauawa ndugu zetu bila ya hatia. Ndugu zetu wenye ulemavu wa ngozi walikuwa watu wanawadanganya, waganga wa kishirikina. Kipindi hicho dua kama hizi ilikuwa hakuna. Uongo kweli? Ilikuwa hakuna dua kama hizi. Uongo uongo. Sasa kipindi hicho watu walikuwa wanakwenda kwa waganga, wanakwenda kwa washirikina, wanakwenda kwa watu wabaya, wanawaambia ili wewe ufanikiwe maisha yako yakae sawa, inatakiwa uniletee kidole cha albino. Na wewe mambo yako ili yakae sawa, niletee nywele za albino. Na wewe mambo yako yakae sawa, niletee kichwa cha albino. Na mwingine anakufurishwa zaidi, ili mambo yako yafunguke, niletee ziwa la albino. Au mwingine anaambiwa niletee kijiji cha ujamaa cha albino. Si unanielewa? Tunaongea hivi kwa sababu wajuaji wako. Kwa hiyo wengine wakafanya hayo na wakaamini hivyo, hatimaye albino wakawa wanauawa 2009 hiyo. Sasa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina wasemaji wengi, wako mashehe, wako maustadhi, wako maimamu, wako mapadri, wako maaskofu, wako mashemasi na wengineo. Kuna wengine wanaitwa Bongo Flava, kuna wengine wanaitwa Bongo Movie. Hao wote ni wasemaji kupeleka ujumbe kwa ajili ya la ilaha. Sasa kipindi kile watu wakiwa wanauawa, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikawaomba mashehe, maustadhi na maulama wawaambie Waislamu kila katika swala yao, na wakaambiwa wachungaji na mapadri waongee na wafuasi wao kila ibada yao, na wakaambiwa watu wa Bongo Flava na wengine watoe ujumbe kulaani vifo vya albino. Katika hali hiyo, nami pia nikaungana nao nikatengeneza kasida ya mauaji ya albino. Ile kasida ya mauaji ya albino, nikamchukua mtoto wa kike nikaambia anza kuimba wewe, ili tupate jinsia mbili, upande wa kiumeni na upande wa kikeni. Na ndio Mungu ameumba mambo yanakuwa mangapi mangapi? Mawili mawili. Kwa mfano ukitaka kuvuka barabara, trafiki wanakuambia angalia kulia, kisha angalia, kisha ndio unavuka barabara. Kwa hiyo kuna mbingu na ardhi. Sema la ilaha illallah. Vitu vinakuwa vingapi vingapi? Viwili viwili. Kuna mwanamke na mwanaume, kuna kushoto na kulia, kuna asubuhi na usiku. Yote ni mipango ya la ilaha. Kwa hiyo akaanza mtoto wa kike analalamika, baba mimi nachukia wale wanaoamua albino kuwaua, viungo vyao kuvichukua, kisha kwenda kuwapelekea wale walioambia mi viungo kiniletea, we tajiri utakuwa. Watoto wanaitikiaje? Tunalaani. Sijasikia bwana wewe, sasa sauti zenu hizo inakuwa kuwaje bwana? Sema la ilaha illallah. Wanaitikiaje? Tunalaani wasona imani walojaa hapa nchi, wanawaua albino kwa makosa gani? Kwamba tuambieni, hii ni akili gani? Hii ni akili gani? Akimaliza yule anakuja mie, si pekee mwanangu nachukia, hata mimi baba yako. Sema la ilaha illallah. Tumswalie Mtume Muhammad. Inafika mpaka kule mwisho kule, baada ya pale wanaitikia, kazi inakwenda. Sasa ile kazi tukamaliza kurekodi, tukaipeleka kwenye video, tukafanya video kipindi cha 2009 hiyo. Baada ya kumaliza kufanya video, Allah akajalia tukaitoa ile kazi. Jamhuri ya Muungano yote kuanzia Afrika Mashariki, kuanzia Tanzania mpaka Afrika Mashariki, Kenya, Uganda na kwingine ikawa imefika. Watu baada ya kuiona imeingia 2010, 2011, 12, mauaji yanaendelea kufika 12, 13, 14, kufika 2015 mauaji inna lillahi yakawa yamekwisha, hawauliwi tena wale albino. Watu wakasema alhamdulillahi rabbil alamin. Sasa kimya kile, watu wakasema yule bwana mbona hajaimba tena? Yule bwana hajaimba kwa sababu gani? Wale waliokuwa wanawaua maalbino, yule bwana baada ya kuwaimba, mwisho wa siku mauaji akafanyaje? Yakaacha. Wale wauaji wakaona huyu ndo kasababisha balaa huyu, sisi tusiweze Kuwaua tena. Walichokifanya na yeye wamemfuata, wamemuua. Si mnanielewa? Si la ilaha illallah. Kwa hiyo ikatangazwa kuwa mimi nimefuatwa, nimeuawa. Sasa je, nilikufa kweli? Na kama niliuawa, huyu anayeongea hapa mzimu shetani? Sio la ilaha illallah. Sasa mimi niwaulize kwanza, maana sije kana naongea hapa ndiye mjaelewa bado. Hivyo kati ya mimi na yule mlimuona kwenye CD zenu tunafanana? Nauliza tena, kati ya mie na yule mlikuwa mnamuona kwenye CD tunafanana? Kwa hiyo ndio mimi au kopi yake? Aliyekufa nani? Hajulikani. Inna lillahi. Sasa wale watu baada ya kutangaza kuwa mimi ni wauawa, watu wote Tanzania mzima na nje ya mikoa ya Tanzania wakaamini kwamba Liema Kasudi Albino inna lillahi. Sasa je, nilikufa kufaje? Tutaelezea Alhamisi, tuseme inshallah. Anasema ana. Tutasema Alhamisi au nini, nasemaje? Tuendelee au tusiendelee? Nauliza tena, tuendelee au